Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Na leo tuko ufunguo wa A flat, the major scale. This is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, going back to 1. Na leo tuko na wimbo wa mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana. So jina la wimbo ni Bwana wa Majeshi. Okay, so let's start with the introduction part. So
Thank you, Jesus.
kwanza wimbo.
Mwenye nguvu na uweza.
Sawa. Tuangalie intro sawa. So we have this idea ambayo nimefanya ya one chord. Okay, sawa. So 5 going to your 3. Nafanya hiyo major 9 chord ya A flat. Then going to my 6, naenda namba 6 yangu, lakini I have this arpeggio ya A flat at 9. Then 6, 5 over 6 kwenda 6 ambayo sasa ni minor 11 chord. So now mind you, I'm doing a grace note kwenye hiyo 5. Then I go to my 2, B flat minor 11 with this melody. So alafu I go to my 4. Ideally nafanya, so it's a 4 5 4. Sasa kuna hii melody, alafu kurudi 1. Sasa 1 chord inarudi na hiyo major 9 chord, but kuna hiyo melody 2 flat 2 1 7, alafu 6. So this time around badala ya kufanya arpeggio nafanya 1 then 5 6. So I have, then kuna hiyo idea ambayo wanaenda flat 7 which is a F sharp, lakini kabla huja approach ukiwa 6 hapa unafanya 6 1 kwenda sasa flat 7. So 6 1, so unaona my left hand, then na hiyo grace note, actually it's a F sharp as I said, lakini nafanya kwenda 4. So hii melody iko kwenye 4, then they do a 5 6 1 kwenda 4, wanakuwa wako kwenye 4 hiyo. So nikiwa then so nimefanya nika arpeggio hiyo C sharp, then now kwenda 4. Sasa kwanza wimbo. So tupige hiyo introduction part na sehemu ambayo mwimbaji anaimba. So, 2 4 kurudi 1
Thank you, Jesus.
flat 7, then kurudi 1.
Mwenye nguvu na uweza ni Mungu pekee, Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, ni wewe pekee, Bwana wa majeshi, mwenye nguvu na uweza ni Mungu pekee, Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, ni wewe pekee, Bwana wa majeshi, mwenye nguvu.
Okay. Sawa. So tuangalie sehemu ambayo mwimbaji anaimba. Mwenye nguvu na uweza.
Sawa, Bwana wa ma. Sawa. So ideally kama intro tu unaanza na one chord then 6. Sawa. Then before going to 2, kama kawaida you pass your, tuna hiyo diminish. Sawa. So mwenye nguvu na 6 ni Mungu pekee. Sawa. So kuna hiyo diminish chord, Mungu pekee. Unaweza ukaimba melody. Sawa. Au ukafanya tu two chord. Alafu Bwana majeshi kurudi 1. So inaenda 4 5 kurudi 1. So 4 yako ni C sharp, 5 yako ni E flat kurudi 1 chord ambayo ni A flat. So mimi nafanya sawa. So that's an idea ambayo imekuja tu 4 5 6 1 7 2 1. Sawa. So alafu right hand nafanya, so nafanya 6 7 1 kwenda 3 with this grace note, alafu 2, alafu nafanya B flat minor with your grace note kurudi 1. Sawa. Sawa. Alafu nikishadakia tu hapo 1 nafanya ambayo nakuwa niko one chord. Sasa hivi vitu kwenye gospel music you have to like play them. Sawa, zinaleta color fulani hivi kwenye one chord. Sawa. Alafu narudi tena 6. Sawa. Wakisharudi 6 this time around para wanaenda flat 7 kama intro ideally, but yeah, flat 7. So para unaweza kuwa unafanya this kwenda F sharp, alafu uko unaidakia na hiyo kuicover kwa sababu inakaa kidogo hapo kwenda major 7 ya F sharp, alafu 4 unafanya 4, alafu na hit kwenda 5, alafu nafanya 5 ambayo ni flat 9. It's a 13 chord, flat 9 ya E flat, kurudi 1. Sawa. So hapo ndo mwimbaji akiimba. So kumbuka kuna hiyo diminish katikati. So let me play again hapo anapoimba mwimbaji, alafu tuendelee mbele. Pada. So kuanza wimbo,
Mwenye nguvu na uweza ni Mungu pekee, Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, ni wewe pekee, Bwana wa majeshi, mwenye nguvu na uweza ni Mungu pekee, Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, ni wewe pekee, Bwana wa majeshi mwenye nguvu.
then flat 7, sawa, 6 4, sawa, then flat 7. Wakiingia backup you do the same progression. 2, sawa, 1, then 6, flat 7,
Bwana wa majeshi.
4.
Once again. Ni Mungu pekee una.
So hata wakiingia backups you just do the same progression, then 2. So mwenye nguvu na sasa hizo ni melodies tu ambazo unaongezea kwenda flat 7, sawa, 4, Hamna jipya so far zaidi ya hizo inversions na nini. So 2
Pekee una
flat 7. So kwenye ile flat 7 unaweza ukawa unafanya ile arpeggio ya F sharp, so ya 5 1 2 3 ya F sharp. So 6 then flat 7. So flat 7 then 5, alafu wanazima kwenye one chord ambayo ni add 9. Sawa
Aya, tunaye,
sawa
aye, tunaye,
sawa.
we
So hiyo ni progression nyingine na wa maje. Sawa sawa, ngoja nikupe hizo chord. So unaweza ukawa unaanzia na 3 finish ya C, Bwana wa maje. Hapa kuna idea nyingi kidogo. So Bwana wa ma 4, alafu 2 2 5, Mungu mwenye. So 1, na rhythm ni ya muhimu sana. So 1 5. Kwa mfano unaweza tu kupiga that simple 4 then 2. Sasa unaweza ukaongezea kwenda 4 ukapita 2. So nikiwa 1 then 2 3 then 4. So unafanya 4 then 2 4 minor 2 kwenda 1 over 5, imepita 2 kwenda 5 then unaweza tu unapiga hivyo. Sasa 2 ikiwa na F sharp kwenda 3 4. Sasa naweza kapiga 6 2 5. Hizi ni idea nakupa 6 7 1. Sawa. So ngoja nikupe progressions mbalimbali za nyimbo kama hii ambayo ina hiyo progression. So unaweza ukaanzia 1 then 7, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, tunaye Bwana. So nafanya flat 7 alafu 6 4 over 6 alafu flat 6 kwenda 1 over 5, Mungu mwenye nguvu, 6 7 1. So flat 7. Hiyo ni progression moja hapo. Sawa. Progression nyingine, mwenye nguvu, then 2 3 wa maje, alafu unaenda 5 over 4, Mungu mwenye nguvu, 3 6 maje 4 minor. Hiyo nimeanzia so 4 maje kwenda 1 over 5, alafu nikarudi 5 over 4, Mungu mwenye nguvu 3, alafu 6 ni flat 9 chord, alafu 2, alafu 4 minor kwenda 1 over 5. Unaweza ukawa unarudia na zile za nyuma sasa. So 3 4 1 over 5, alafu 5 over 4, 3 6 2. Sa ideas 2 2. So yeah, so 4
Hatutetemeki, hatutishiki, tunaye,
flat 7 6.
hatuogopeshwi hata siku moja.
Sawa. Hii ni pati nyingine, pati ya mwisho.
Tunaye Bwana anayetutoa Misri kwenda ng'ambo.
Ngoja nikufundishe. Bwana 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 wa majeshi tunaye. Bwana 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 wa majeshi tunaye. So that's a normal worship, I mean praise song ambayo tunaifahamu. So 1 1 1 2, unaweza ukafanya 2 1 7, alafu 6, alafu 2 5. Tunaye Bwana Bwana. Sasa nafanya hii B flat, unatakiwa unaijua kwenye B flat minor, unaijua kwenye inversions. So Bwana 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 wa majeshi tunaye. Mfano hapo unaona nimefanya Bwana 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 wanajeshi tunaye, Bwana Bwana tu. Sasa kinachotegemea ni inversions na vitu vingine. 6 7 1 6 7. Inversions zina muhimu sana kwenye nyimbo kama hii. So that's the whole song. So I hope kuna vitu umejifunza kwenye this key ya A flat. Okay, sawa. So do not forget to subscribe this account and I'll see you guys on the coming sessions.